Uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa ubora wao ni ule ule ndani ya uwanja katika mechi za ushindani licha ya kupoteza mchezo wao uliopita dhidi ya Tanzania Prison uliochezwa uwanja wa Jamhuri Morogoro. Ilikuwa ni Machi 6, 2024 kwa wababe hao kupoteza pointi 3 mazima. Simba ilipoteza mchezo huo ukiwa ni mchezo wa pili kwao msimu wa 2023-24. Baada ya dakika 90 ubao ulisoma Simba 1-2 Prison, huku mabao yote ya wajelajela hao yakifungwa na mwamba Samson Mbangula na lile la Simba lilifungwa na kiungo Fabrice Ngoma. Mchezo wao uliopita wakiwa uwanja wa Mkwakwani Tanga, ubao ulisoma Coastal Union 1-2 Simba. Ilikuwa ni Machi 9, 2024, mabao yakifungwa na Michael Fredi na Wile Onana kwa upande wa Simba, ambaye Onana alianzia benchi. Lile la Coastal Union lilifungwa na Lucas Kikosti akiwa nje ya 18 kwa shuti kali la mguu wa kulia. Pasi zote mbili kwenye mchezo huo kwa upande wa Simba zilitolewa na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye alitumia mguu wa kulia ile dakika ya 10 kwa kupigo la kona lilokutana na Fredi na dakika ya 72 alipompa mwamba Onana. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally ameweka wazi kuwa ukali wa Simba ni ule ule licha ya kupoteza, hivyo wapinzani wao wasiwachukulie poa. Ubora wa Simba ni ule ule, kasi ya Simba ni ile ile siku zote ndani ya uwanja, kwa kuwa tuna hasira kweli kweli kwenye mechi ambazo tunacheza. Wapinzani wetu wasituchukulie poa. Unajua, kupoteza mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prison haina maana kwamba ubora umepungua. Hapana, ile ilikuwa ni kuteleza, lakini mnyama ni mkali vibaya sana na ana hasira sana. Kwenye mechi ambazo zinafuata tutaendelea kupambana kupata pointi 3 kwa kuwa tunahitaji kushinda mechi zetu ambazo tunacheza. Ipo hivyo na inawezekana. Mashabiki wazidi kuwa pamoja nasi. Mchezo ujao wa Simba ni dhidi ya Singida Fountain Gate unaotarajiwa kuchezwa uwanja wa Azam Complex, ambao kila timu inahitaji pointi 3 kwenye mchezo huo kutokana na kutokuwa na mwendo mzuri wa kupata pointi kwenye mechi za ligi ambazo wanacheza.